Mastaa wana mengi ya kufanya ili kufika kule ambako wanatamani kufika, lakini pia mastaa hao hao wana vitu vingi vya kufanya kwenye jamii yao ama kurudisha kwa jamii. Tunashuhudia mastaa wengi watu maarufu ndani na nje ya Tanzania wakirudisha fadhila kwa mashabiki zao wa muziki, aidha kwa kujenga vituo vya afya ama kutengeneza huduma zote za kijamii. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Burna Boy, ikiwa ni baada ya kuonekana akirusha kibunda cha pesa kwa mashabiki zake hii leo. Na tunamfahamu Burna Boy ni msanii ambaye amejipatia umaarufu mkubwa kupitia kazi zake, lakini pia kupitia kupata tunzo mbalimbali. Na Burna Boy ni msanii ambaye kwa hivi sasa anatikisa sana nchini Nigeria, ndani na nje Afrika Mashariki, Magharibi na duniani kote. Na Burna Boy ni msanii ambaye amejizolea umaarufu mkubwa hasa pale ambapo anapanda jukwaani na kuweza kuperform vizuri. Sasa kitendo ambacho amekifanya Burna Boy cha kurusha kibunda cha pesa kwa mashabiki zake kimetengeneza sintofahamu kwa watu wakijaji, wakiuliza kwa nini Burna Boy kafanya vile. Aidha alirusha kibunda kile cha pesa kwa ajili ya kutoa msaada ama kama kurudisha shukrani, lakini wengi wakajadili kwa namna nyingine tofauti na kusema kwamba kama Burna Boy angekuwa na nia ama lengo la kuwapa mashabiki zake hiyo pesa, basi asingezirusha ama angeamua kugawa kwa shabiki mmoja mmoja na sio kuzirusha kama vile ambavyo amezirusha. Huenda pia imeweza kusababisha maafa ama ingesababisha kugombania kwa pesa hizo na watu kuumia ama kuumizana. Lakini ikiwa ni kipindi kizuri, watu wengi duniani wanafanya mfungo kwa Kwaresma na Ramadhani. Je, ilikuwa ni namna ambayo anatoa sadaka yake kwa mashabiki, basi asingetoa kwa design ile pale vile ambavyo amefanya kuweza kurusha zile pesa. Lakini pia wengine wameweza kupongeza kwa kile ambacho amekifanya, huenda ni kitu kizuri yeye kama msanii ama kama mtu maarufu kuweza kutoa pesa zile, kutoa msaada ama kuwasaidia watu ambao wana uhitaji. Huenda pia imekuwa ni namna nyingine nzuri ya yeye kuendelea kuonesha kwamba yuko karibu na mashabiki zake. Lakini pia hongera zimekuwa nyingi kwa Burna Boy. Huenda pia namna nyingine ambayo ameitumia kufanya vile imekuwa ni shukrani kwa mashabiki, ama watu wengine wamezungumza vile kwamba asingerusha pesa zile, angeamua kuzigawa kwa mashabiki zake, ikiwa kama ni sehemu ya kutoa ama kurudisha shukrani kwa mashabiki zake. Kwa hivyo kile ambacho amekifanya leo asubuhi Burna Boy kuhusiana na kile ambacho ameweza kurusha kibunda cha pesa na kisha kuingia kwenye gari lake limeweza kuleta comment hizo hapo ambazo nimekujuza wewe mtazamaji wa 69Mediatz. Najua mastaa wengine ama watu wengine maarufu huwa wanatoa, kila mtu anatoa kile ambacho amebarikiwa kwa design yake. Huenda pia Burna Boy kama basi kujitofautisha kwa namna hii hapo na kutoa pesa kwa design hii hapo, ikiwa ni sehemu ya kurudisha kwa jamii ama kutoa msaada kwa mashabiki zake wa muziki ambao wanamfuatilia na wanapenda kumtazama yeye kama Burna Boy. Nimekujuza hayo kutoka Nigeria huko, nami pia niko hapa kuhakikisha kwamba nakujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, drop comment yako hapo kuhusiana na kile ambacho Burna Boy amekifanya. Je, ilikuwa ni sahihi Burna Boy kurusha kile kibunda cha pesa ama sio sahihi? Basi kazi hii nakuachia wewe kudrop comment yako hapo. Kubwa zaidi, subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele. Mimi hapa ni Sam Baby. Kubwa zaidi ni kule Instagram, tufuate pia kupitia akaunti yetu ya 69Mediatz, TikTok, Facebook tunapatikana kwa uzuri kabisa, unyama unakuwa ni mwingi bwana. Mimi wakati huu hapa na sign out, niseme tu Ramadhani Karim, lakini pia kwa Kwaresma njema kwenye ambao mnafunga na kutekeleza ibada hii muhimu kabisa.